Huku shule zikitarajiwa kufunguliwa wiki ijayo, maeneo ya West Pokot taharuki imetanda kufuatia kufungwa kwa shule kwa muda mrefu kwa sababu ya ukosefu wa usalama. Hata hivyo, Wizara ya Elimu na Usalama imewahakikishia wote uwepo wa usalama, huku wanafunzi wengi wakikaa nyumbani kwa muda mrefu na wengine hata kuolewa.
Wanafunzi wameanza kurudi chini, namba ya shule, idadi ya watoto imerudi chini kwa sababu ya maneno ya umaskini, kosa la usalama kwa maeneo mengi, njaa, maji, mambo ya kuhamahama na mifugo kwa sababu ya shida ya maji. Ukiangalia hakuna hospitali, hospitali ambayo iko labda ni ile ya kanisa, hakuna stima. Umeona mabarabara ya kuingia kule vijijini, hakuna barabara, main road ndio ziko, na ndio maana imekuwa vigumu. Ukiangalia utaleta watoto shule ndio watakula nini? Na ndio maana ninasema kila wakati kwamba maeneo kama haya ama maeneo kama hii, serikali iweze kuitenga shule kama hii ikuwe shule ya kipekee ambayo ina full scholarship, full sponsorship, watoto wasome bure kuanzia darasa la kwanza hadi darasa la nane.
Wale wanafunzi wote ambao wamejiunga na shule itakuwa rahisi kuendelea, tukihakikisha kwamba machifu pamoja na shule inaungana pamoja kuhakikisha kwamba mula ikifunguliwa watoto wote wanatolewa huko, na pia serikali kupigana na changamoto za kufeed watoto kwa shule, kuhakikisha kwamba boarding schools inakuwa za kutosha Pokot North, na kuhakikisha kwamba wenye wameingia shule wanapata chakula cha.
Mwakilishi wa wanawake.